Kitu kikubwa kilichotujengea amani na utulivu katika nchi yetu na ambapo nawaomba sisi waumini wa dini ya Kiislamu na wengineo tuendelee kuienzi amani hii, lakini tujue imeletwa na nini. Amani imeletwa na ule uhuru wa kuabudu. Sisi Tanzania alhamdulillah tuna uhuru mkubwa wa kuabudu. Naomba na nitoe wito kwamba tutumie vizuri sana uhuru wetu wa kuabudu. Mimi ninatembea nchi nyingi huko za Kiislamu, ninajua kwa yakini hotuba ya Ijumaa imamu unaandikiwa kutoka wizarani. Hapa Tanzania imamu unatoa hotuba unayoifikiria mwenyewe na unakuja kusema unaloliamua kusema siku ya Ijumaa. Pale Makka na Madina, yule imamu wa Makka na Madina hawezi kutoa hotuba yake, hapana. Na nchi nyingine nyingi tu hotuba inatoka wizarani. Kwa hiyo mtapima wenyewe baina ya wao na sisi, nani mwenye uhuru zaidi wa kuabudu. Sisi tuna uhuru zaidi wa kuabudu.
Kwa mtambue waumini wenzangu Waislamu kwamba dini yetu na dini nyingine zimetoa mchango mkubwa sana ndani ya serikali kwa kuwa na viongozi wanaofuata maadili, miiko na mambo mema kuongoza Watanzania. Na nchi hii itaendelea kupata heshima ya utulivu na amani, lakini chanzo ni dini zetu. Kwa ni wasihi viongozi wa dini tuendelee kuwahubiria waumini wetu, na tuwahubirie yaliyo mema, tuwahubirie yale ambayo yatasaidia kuifanya nchi hii kutoka mtu mmoja na jamii yake na familia nzima kutenda yaliyo mema. Tuna imani sana ndani ya serikali na dini zetu zote, Waislamu wenzetu, Waislamu wenzangu mkiwemo. Tuendelee na jambo hili na tuendelee kuiasa jamii yetu. Jukumu letu sasa ni kurithisha imani hii vizuri kwa vijana wetu wadogo. Nilipokuwa naingia hapo nimeona vijana wengi wapo. Jambo zuri na mimi nimefurahi. Tuna imani na makuzi yao, watafuata misingi, maadili na mwenendo wa imani yetu ya Kiislamu. Na hawa ndio watakaokuwa viongozi ndani ya dini yetu, lakini pia watapata fursa za kuwa viongozi serikalini. Tumeona faida zake na tutaendelea kupata faida zaidi kwa kuwa na viongozi walioandaliwa na kujengewa misingi kutoka huku chini. Kwa mashehe, muendelee kufanya kazi yenu. Tuendelee na jambo hili na tuendelee kuiasa jamii yetu. Jukumu letu sasa ni kurithisha imani hii vizuri kwa vijana wetu wadogo. Nilipokuwa naingia hapo nimeona vijana wengi wapo. Jambo zuri na mimi nimefurahi. Tuna imani na makuzi yao, watafuata misingi, maadili na mwenendo wa imani yetu ya Kiislamu. Na hawa ndio watakaokuwa viongozi ndani ya dini yetu, lakini pia watapata fursa za kuwa viongozi serikalini. Tumeona faida zake na tutaendelea kupata faida zaidi kwa kuwa na viongozi walioandaliwa na kujengewa misingi kutoka huku chini. Kwa mashehe, muendelee kufanya kazi yenu. Serikali inatambua mchango wenu na serikali inathamini sana kazi hii mnayoifanya. Tutaendelea kuwaunga mkono, mbali ya kwamba na sisi wenyewe ni sehemu ya waumini, lakini tukiwa serikalini tutakuwa tunaheshimu dini na kutambua, na tutawashirikisha katika kila tukio kama ambavyo tumefanya, na tumeagiza mpaka wilayani mikutano ya wakuu wa wilaya. Hata ukiangalia kwenye television, shekhe yuko hapo, padri yuko hapo, mchungaji yuko hapo. Na baadaye tukaagiza kila ngazi kuanzia taifa mpaka kwenye kata tuwe na mabaraza ya amani. Mabaraza haya yanahusisha muungano wa viongozi wa dini. Huo ndio mchango wa serikali kwenye dini, na tunatambua dini itatuzidi kutuongoza viongozi wa serikali.